Online TV.
Mimi siku zote nikiwa kwenye chumba kimoja au kwenye kikao kimoja, kiwe cha ndani au cha nje, na Maalim Seif Sharif Hamad, huwa ninakuwa mdogo sana. Na mara nyingi ujana una shida zake. Kuna watu wengi hapa nimewazidi umri, lakini kwa Maalim mimi ni kijana. Ujana una matatizo yake. Sisi vijana mara nyingi kwa sababu ya ujana wetu hatujui kwamba kuna watu ambao wameacha kuwa watu binafsi. Kuna watu ambao kwa sababu ya mchango wao katika historia ya jamii, katika historia ya nchi, wamekuwa ni taasisi. Maalim Seif Sharif Hamad is an institution. Ni taasisi. Umchukie, umpende. Maalim Seif Sharif Hamad is the historic leader of the Zanzibari people, whether you like it or you don't. Kama ni bei ya kupigania haki za Wazanzibari, Maalim Seif Sharif Hamad has paid more than his fair share. Wangapi humu mnafahamu kuwekwa kizuizini? Wangapi mnafahamu? Nikisema mnafahamu sio kile cha kusoma kwenye sheria, hicho hata mimi nakifahamu. Nani amewekwa kizuizini? Ukiwekwa kizuizini hutuhumiwi kwa kosa lolote, hushtakiwi kwa kosa lolote, huambi, yani unafungiwa tu. Unaadhibiwa bila kosa, unaadhibiwa bila hatia, hupelekwi mahakama yoyote ukaambiwa umekosa hivi. Nani miongoni mwetu hapa ameonja adha ya detention without trial? Maalim Seif Sharif Hamad na wenzake kina Babduni, nani mwingine? Suleiman Masud, Hamad Masud, wangapi? Sasa. Na hiyo ni miaka ya 80, sio miaka ya 90 wakati tulishaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, sio miaka ya 2000, sio jana, sio juzi. This man was in detention in 1987. Alikuwa anapigania haki wakati wote tulikuwa wengine tuko CCM, wengine tunanyonya, wengine hatujazaliwa. Kwa hiyo Maalim Seif Sharif Hamad ni taasisi. Ni wachache watu wa aina hii wanazaliwa katika vipindi vichache katika historia. Kwa hiyo tunapaswa kumheshimu sana huyu mzee. Maalim, shikamoo. Sisi wa Chadema.
Ya kumwelezea mwenyekiti wangu Maalim Seif Sharif Hamad. Nakosa maneno kwa sababu Maalim mwenyewe ni maneno. Nakosa maneno kwa sababu Maalim ni zaidi ya maisha. Ameyaishi maisha yake Kwa Kiingereza wanasema to the fullest. Yaani kama ni mduara, mduara umeunganika. Hakuacha gepu katika mduara. Kwa nafahamu kwamba ni simanzi kwa Wazanzibari, kwa Watanzania na kwa wanachama na hata ambao si wanachama wa ACT Wazalendo. Lakini mimi ningependa kwamba siku ya leo tusiwe na simanzi. Tufurahie maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu ameyaishi maisha yake kama nilivyosema to the fullest. Mheshimiwa Rais, Maalim alikuwa baba wa demokrasia ya vyama vingi hapa Tanzania, mlezi wa vijana wanaochipukia katika siasa za vyama vingi, muumini mkubwa wa ustawi wa wananchi wa Zanzibar na mpambania haki za wananchi wote bila kujali itikadi, mbari au imani zao. Kwetu sisi ACT Wazalendo tumepoteza mtu muhimu sana katika malezi ya kisiasa na mshauri wetu mahiri. Tumempoteza mshauri na mpatanishi kwenye vikao vya chama chetu, na mtu aliyetupa ujasiri mkubwa wa kusonga mbele hata pale ambapo tulikaribia kukata tamaa kutokana na madhila na mazingira magumu ya kisiasa. Kila tulipokaribia kukata tamaa au kukatishwa tamaa, tumekuwa tukijikumbusha magumu aliyoyapita Maalim Seif katika mapambano ya kudai haki, heshima na ustawi wa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kila tulipojikumbusha mapito hayo ya mwenyekiti wetu, tunajiona bado tunayo nguvu kubwa ya kusonga mbele zaidi katika mapambano ya kudai haki na ustawi wa wananchi wetu. Madhila yote aliyopita Maalim, miaka yote aliyotumikia jela, kejeli zote alizofanyiwa, uongo wote aliozushiwa na hila zote alizofanyiwa, Maalim Seif Sharif Hamad aliendelea kusimama imara na kutetea haki za wananchi. Hakika Maalim alikuwa kioo na kiigizo chetu wote. Na leo mnaona hapa tupo, kila mtu amekuja kumsindikiza Maalim Seif. Maalim alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusamehe, na mara zote amekuwa akisisitiza umuhimu wa kusamehe. Na ndio maana leo unaona kila mtu anajiona fahari kujikaribisha na Maalim. Mheshimiwa Rais, pamoja na ajali mbalimbali alizokutana nazo Maalim wakati wa uhai wake, hakuwahi kukata tamaa kama nilivyoeleza hapo awali. Hakuwahi kuyumba wala kuyumbishwa katika jambo aliloliamini, yani haki. Badala yake alisimama imara na kusonga mbele. Na leo tunapojumuika kutoa heshima zetu kwa nguli huyu wa siasa za nchi yetu, ni kwa heshima na misingi aliyosimamia, yani haki na ustawi wa wananchi. Na kama tuna namna bora zaidi ya kumuenzi Maalim Seif, basi ni kusimamia haki sawa kwa watu wote na kupambania ustawi wa wananchi wetu. Maalim aliyaishi maneno aliyoyasema miaka 34 iliyopita mwezi Disemba mwaka 1987 katika viwanja vya Tibirinzi hapa Pemba. Aliwaambia Wazanzibari, nipo nanyi sasa hivi, ninawaahidi kuwa nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali. Nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya chama au nje ya chama. Kwa miaka 34 tangu atamke maneno haya, hajawahi kuwa mbali na wananchi. Hivi leo tumempumzisha, Simanzi ya taifa zima la Zanzibar ni ushahidi wa kuwa huyu ni mtu wa watu, ni mtu wa maneno yake. Mheshimiwa Rais, hakuna maneno yanayotosha kumwelezea Maalim kama nilivyoeleza wakati naanza. Maalim ni mpigania uhuru wa zama za sasa ambaye aliamini katika uhuru kama msingi muhimu wa maendeleo ya Zanzibar na Tanzania. Alikuwa mjuvi wa maneno, lakini pia wakati mwingine alikuwa zaidi ya maneno. Alichukua hatua inapobidi. Maalim alipenda sana nchi yake. Alipenda amani na zaidi ya yote aliishi kwa amani. Kinyume na nadharia zilizojengwa na baadhi ya watu katika bara la Afrika kwamba vyama vingi, vyama vya upinzani ni chanzo cha vurugu. Lakini Maalim Seif Sharif Hamad amewafundisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.